Ufupi, mapenzi ni hisia. Yes.
Mm.
Na kwa hiyo kwa nini mapenzi yanaathiri sana?
Mm.
Ukipenda hisia ndo zimeanza.
Mm. Mm.
Wengi wanahusisha na moyo, lakini kimsingi sio moyo unaopenda jamani, ni hisia tu.
Mm. Ah, ni hisia, yes, eh?
Mm.
Yes, hisia zitakupelekea kupenda, lakini wewe unajua kwamba zile hisia zako zinaweza zikaathirika muda wowote.
Mm.
Mm.
Yes. Nje ya hapo, huenda kabla hujapenda hisia zake zilikuwa zimeathirika. Sijui umeelewa?
Mhm.
Eh.
Yes, huenda amepitia matukio kadhaa. Kwa mfano, umeenda umekutana na mwanaume sasa hivi, amekwambia anakupenda na umri wako huu.
Mm. Mm. Mm.
Unataka kuniambia hujawahi kupenda? Ulishawahi kupenda, si ndio?
Mm.
Mm.
Sasa kama uliwahi kupenda, umepitia mangapi huku nyuma?
Mm.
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 Wewe ndio umewahi kuachwa, umewahi
Changamoto nyingi.
Mm.
Eh.
kukutana na libwana ambalo lina tabia zake, likakupa matukio kadha wa kadha ambao
Mm.
Mm.
huenda umeshaathirika kisaikolojia. Alafu sasa umekuja kukutana kijana wa watu ambaye hana shida, yes.
Mm. Mstaarabu.
Sasa wewe kumbuka umeshaathiriwa huku nyuma.
Mm.
Eh.
Hautoweza kubehave kama mtu ambaye hajaathirika. Ndio pale sasa
Mm.
Mm.
unaposikia yani mapenzi kwa kweli yanauma, kwa sababu mtu uliyekutana naye
Mm.
Mm.
tayari alikuwa na kidonda cha moyo.
Mhm.
Yeah.
Sasa natamani kukuuliza swali hapa. Sasa ni namna gani unaweza kuzungumza na mtu mwenye changamoto ya afya ya akili?
Okay, namna ya kuzungumza naye. Sasa hizi ni mbinu za kitaalamu
Eh.
Daktari.
ambazo yes, sio rahisi. Labda kitu ambacho naweza nikakwambia ni kwamba
Mm.
kila mtu ambaye ana changamoto za afya ya akili anaweza kutibika kwa namna tofauti.
Mm. Mm.
Mhm.
Inaweza ikawa ni aidha kwa matibabu ya kisaikolojia au matibabu ya dawa.
Mm. Mm.
Na matibabu ya dawa yanachukua 25%.
Mm.
Matibabu ya kisaikolojia yanachukua 75% kwa mujibu wa tafiti.
Mm.
Mimi na usha.
Ndio. Na namna ya kuzungumza naye ni kumpa tu kumsikiliza.
Mm.
Yes, kumsikiliza ni mojawapo ya njia nzuri sana. Mwache tu yazungumze.
Mm.
Na wengi mmekuwa na mtazamo kwamba nikienda anaenda kunitibu.
Mm.
Mm.
Unajua sisi huwa hatutibu moja kwa moja.
Mm.
Badala yake tunasaidiana kutibiana. Kwa sababu
Mm.
Mm.
ukija una changamoto ya afya ya akili, usinitegemee mimi peke yangu ndo nikutibu.
Mm.
Hapana. Wewe nipe muda wako, sawa, tupeane mbinu za kuweza kukabiliana na kushinda ile tatizo lako.
Mm. Mm.
Ndio maana sisi watu waathiriwe na matatizo ya, na
Mm.
Mm.
wengi huwa wanachanganya hapo. Wanasema, wewe umesomea magonjwa ya akili na utakuja kuwa kichaa wewe.
Mm.
Yes, tumeambiwa hivyo sana.
Mm. Mm.
Lakini kimsingi sio sawa, kwa sababu yale mambo huwa yatuathiri. Hayo maswali nimekuwa nikiulizwa sana kwamba hey, inawezaje?
Mm.
Mfano kama mimi sasa hivi na miaka 5 field, lakini
Mm. Mm.
Mm.
sijaathiriwa chochote kwa sababu hatubebi yale mambo.
Mm.
Baada yake ni kumpa muda wa kumsikiliza na kuanza kuweka mikakati ya kumsaidia.
Mm.
Mm.
Tunasaidiana wote pamoja.
Sa mimi swali langu kubwa ni moja.
Rajabu, hapo kama una swali hivi.
Kwa nini sasa hivi wimbi kubwa la waathirika wa hii changamoto ya afya ya akili ni vijana, tofauti na miaka ya nyuma tunasema labda wazee kwa wana mambo mengi washapitia, lakini sasa hivi ukijaribu kuangalia hata mwenyewe umeanzisha taasisi yako inadili zaidi na vijana na mama
Mm.
Na wazazi wa vijana wale.
wazazi wa vijana wale.
Lakini lengo kubwa ni vijana. Kwa hiyo hata kama nadili na wazazi, lengo ni kuwasaidia wale vijana zaidi.
Lengo kubwa ni vijana. Vijana. Hivi sababu kubwa ni ipi? Kwa sababu sisi wenyewe ndio vijana ambao tupo kwenye hiyo field sasa hivi, kwa sababu vijana ndio sisi wenyewe. Changamoto hasa ni ipi?
Okay. Kiukweli Shirika la Afya Duniani WHO linasema kwa sasa wanaoathirika zaidi ni vijana.
Mm.
Na limetuambia kwamba vijana wenye umri wa miaka 15 mpaka 29 wanaathirika zaidi na ndio wanaoongoza kwa kujiondoa uhai na kuwaza kujiondoa uhai au kujiumiza au kuwaumiza wenzao.
Mm. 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 Mm.
Na vifo vyao, kujiua kunachukua nafasi ya 3
Mm.
Mm.
kwa vijana hao.
Mm.
Mm.
So hii inatupa takwimu kwamba vijana wanaathiriwa zaidi na magonjwa ya akili.
Mm.
Na moja ya sababu zilizopo zilizotajwa, tunaweza tukasema zimetajwa na WHO, japo na sisi wenyewe kutokana na kazi ambayo tunafanya tunakutana na jamii sana, tumejaribu kufanya utafiti ambao ni simple sana,
Mm. Mm.
Mm.
unaonyesha vijana kweli kwa Tanzania hususan kwa mkoa wa Dar es Salaam vijana wanaathirika zaidi.
Mm.
Lakini pia lilienda mbali likasema walipo vijana 7 mmoja na ugonjwa wa akili.
Mm. Mm.
Vijana 7. Sasa hii ni takwimu ya vijana imetolewa, ila ina apply kwa watu wote, hata watu wazima pia ina apply.
Mm.
Walipo 7, mmoja na
Mm.
Mm.
nini? Changamoto ya afya ya akili. So sababu kubwa ni ukosefu wa ajira kwa vijana, lakini pia sababu nyingine ni kuwa na matarajio yasiyoweza kutimizwa.
Mm.
Vijana wengi tuna matarajio makubwa sana.
Mm.
Hata kijana wa miaka 20 kwambia mimi sasa hivi natakiwa kuendesha range bana. Hey, kabla sijafika 30 lazima niwe na range.
Mm.
Sasa picha litakuja akifika 30 afu hiyo range hana.
Changamoto inaanzia hapo.
Yes. Kwa hiyo kuwa na matarajio ambayo ni makubwa. Wengi wako chuo wanategemea wakitoka wafanye kazi kwenye maofisi makubwa, maofisi ya kisasa, wamiliki makampuni.
Mm. Washatengeneza mapu zao huko.
Yes, wana vitu vingi kichwani ambavyo kimsingi ukija kuangalia kiuhalisia hawezi kuvitimiza kwa wakati.
Mm.
Hiyo pia ni sababu ambayo inapelekea vijana wengi kusumbuliwa na tatizo la afya ya akili.
Mm.
Lakini pia tabia za makuzi. Yes, mabadiliko ya kiukuaji pia na yenyewe yanachangia. Lakini kingine ni masuala ya social media.
Mm.
Yes, teknolojia imechangia sehemu kubwa sana, imechangia sehemu kubwa sana vijana kuwa na changamoto ya afya ya akili.
Ya, na hilo swali nilikuwa nataka nije nikuulize zaidi.
Hizo ni changamoto chache sana miongoni mwa nyingi.
Hapo umezungumza kuhusu swala la teknolojia. Kivipi teknolojia inaweza kumwathiri mtu kwenye afya ya akili? Watu wanabidi tutambue, maana sisi ndo wataalamu na
Kupitia mitandao yetu. Yes.
Okay.
ndo Gen Z sisi ambao tunapenda
Ukuaji wa science na
Yes.
teknolojia.
yes.
Inatuathiri kwa sehemu kubwa sana kwa sababu sasa hii siku hizi unajua imeenda hadi kwa watu wazima. Siku hizi hadi mzee wa miaka 70 hivi unamkuta naye yumo Facebook anafanya nini.
Mm.
Yes.
Ndo sisi hapa.
Sio vibaya. Sio vibaya kwa sababu ndiyo karne tulionayo. Sasa hivi tunatakiwa kujua kutumia teknolojia. Ila inatuathiri kwa sababu teknolojia imetukuta katika mazingira ambayo sisi hatuko tayari kuitumia. Ndiyo maana inatuathiri kwa sababu hatujui matumizi sahihi.
Ya teknolojia.
Yes. Kwa mfano, mimi nimekuwa nikifanya midahalo na vijana hususan wa vyuo, wengine ambao wako kwenye jamii ya kawaida. Mtu anakuambia mimi huwa naingia mtandaoni kuangalia mbinu za kutaka kujiua, mbinu, yes, mbinu za kutaka kujiua.
Mbinu.
Anaenda kutafuta mtandaoni. Unategemea mtandao utakwambia nini? Hata wewe mwenyewe sasa hivi ingia tu sasa hivi uulize mbinu za kutaka kujiua.
Utapewa.
Tena ukifuata hata ChatGPT itakupa mbinu zote.
Mm. Yes.
Sasa hiyo ni matumizi mabaya mpaka unaenda.
Mabaya.